Next Sunday tuko na wageni kutoka Witeithie.
Hata wewe una nini trust stranger?
Hakikisha kanisa iko safi. Good morning darling. Haki I miss you, ndio nimeona. I miss you. Whenever your wife is around, you have no time for me. Akamwambia sio hivyo.
Ah, hebu nani ati nani amesema hivi?
Huyu ni pastor amemwambia. Huyu ni your wife.
Whenever you are around, nani anasema tu?
Huyu ni your wife amemwambia, good morning darling. Haki I miss you. Whenever your wife is around, you have no time for me. Aya, pastor akamwambia sio hivyo my dear.
Kwani nini
Ah, we tulia, kaa hapa, kaa hapa.
Unaweza pitia ofisi uniletee a kiss and unaweza, sio hivyo my dear, unaweza pitia office uniletee a kiss and goodies.
Kidogo tu.
Akamtumia namba. Hii ni namba gani umenitumia? Akamwambia ni ya mama Mwas. Anasumbua sana ati mtoto wako akona diabetes. Hebu call her and convince mtoto wake akona diabetes.
Mtoto wake.
Hebu call her and convince her the baby is okay.
Hebu.
Akam video call, akam video call.
Ay, this is her phone.
Yeah, it's her phone. Okay. Akamwambia, akam video call, akam voice call.
Babe, sasa hizo ni nini?
Okay, kwanza huyo
Ah, ah, tulia.
Ah.
Please tulia, tulia.
mtoto wako anasumbua sana, anashinda analilia, analialia sana.
Hebu kaa tu hapa kidogo babe.
Make sure the child looks thin and emaciated. They must look hungry so that the sponsors gets convinced. Last time the video we took were not convincing at all. My wife has a hard time convincing donors to release funds.
Asi, hatuna kitu babe.
Nini mko nayo na pasi? Please.
Ona. Hizo hata ni screenshot.
Please.
Hata sijui msemi sijui ni nini ana.
Wakim. Screenshot wapi? Hizi biashara hadi za watoto wakondeshwe. Watoto wanakondeshwa wakifanya nini?
Sasa hizo ni story gani tena unaanza?
Hizi biashara za kukondesha watoto mlianza lini?
Biashara za kukondesha watoto.
Eh, naona mkiwa
Nani? Nani ananipigia simu?
nimetoa namba yako Mama Kim, mimi ni Baba Kim.
Nani? Mama Kim late.
Yes, huyo lead wa church yenu. Kama we call him lead, we call her lead.
Aha. Sasa watoto walienda Arusha ama? Hii unasema biashara gani?
Ati mlienda kufanya kukondesha watoto Arusha, si ndio? Mimi sikuwa ifikiria nimeoa malaya.
Eh, eh.
That, yeah. Hey, what else are you? What else are you?
Ile kitu ilifanyika ni kwamba mimi nilitumiwa, naweza sema hivyo, mimi nilitumiwa kwa sababu wakati nilikuwa kanisani nimekuwa active kwa mambo ya kanisa, na kama vile Mama Masha alielezea ile siku akasema ya kwamba hizi retreats zimekuwa, na hata wakati nilikuwa involved mimi nilijua tu ni retreat kama zile zingine huwa zinafanyika. Hii time wameenda watoto wanne na wameenda watoto wenye wako na certain conditions, so walikuwa wa exposiwe to certain conditions ndio wakuwe affected, wanyimwe chakula na wanyimwe chakula na hizo madawa na nini, wakuwe wanakaa wamedhoofika, like they emaciated. Na wakapelekwa watoto hao wanne ndio walikuwa I think wangeweza kudhoofika kwa haraka.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kawaida yetu hapa ni Eastern TV. Guys, before we start, make sure that you subscribe, you comment and also share hii video iweze kufikia as many people as possible. Guys, today I'm very much excited simply because tuko na mgeni, sio mgeni kwenu, kuna watu ambao wanamjua na tulipokuwa tunaongea naye na simu juzi kwenye simu aliniambia mambo fulani na jana akarudia bado akaniambia the same thing, na mimi nikaona ni vizuri niweze kumpa nafasi siku ya leo aweze kutuelezea haya maneno yote because there are things that she mentioned, na nikaona haswa kuna haja sisi kuweza kumuinvite hapa kwenye Eastern TV aweze kutuelezea haya maneno vizuri. As you all know, there is a story ambayo tumekuwa tukifuatilia. She is not a new face to you all, mnamjua sana, na issue ambayo tulipata siku ya kwanza ilikuwa story ambayo tulipata wakichat na pastor wake ambaye ni Pastor Ngatia, wakielezana vile ambavyo wataweza kukondeshana na Ndio aweze kupata misaada fulani kutoka kwa sijui wafadhili. Na tumekuwa tukifuatilia since then, but yeye amekuwa akiruka akisema kwamba hakuhusika kwa vyovyote kwa haya maneno yote, na aliponipigia juzi akaniambia maneno fulani, jana akarudia, nikaona ni vizuri niweze kumpa hii nafasi aweze kutuelezea haswa yeye amehusikaje na haya maneno. Karibu sana Madam Liz.
Asante.
We've had a long discussion juzi na jana, na nikakualika nikakwambia ni vizuri ukuje uelezee haya maneno vizuri hapa kwenye TV yetu ya Eastern TV. What is that ambayo ulikuwa unataka kusema because you've been telling these things?
Kusema kweli, kutoka ile wakati tulipatana tukiwa na Baba Kim ambaye ni bwana yangu, kutoka ule wakati maisha haijakuwa ya kawaida tena. Na ni kwa sababu kuna mambo ambayo yaliweza kupatikana na nikajipata niko ndani ya haya maneno, na ikawa ni kama hata marriage ni kama sina, kwa sababu wakati mume wangu aligundua mambo ambayo yalikuwa kati yangu na pastor, hakuichukulia vizuri. Na kwa hivyo akakuwa hatuko vizuri kifamilia kama venye tulikuwa mbeleni, na akaamua tu kutoka. Na kwa sasa nikaachiwa watoto, ambayo inabidi sasa nikuwe responsible kwa watoto, ili hadi wakati alikuwa ni yeye alikuwa responsible of everything. Na mambo yamekuwa mengi. Kama nilivyoelezea, nilikuwa nafanya kazi kanisani. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi hata huko kwa manguo na nini. Lakini most recently nimekuwa so much involved na kazi za kanisa. Na kwa hivyo kuna mambo ambayo yalijitokeza ule wakati ambayo yalikuwa mambo si mazuri, kusema tu ukweli, kutokana na ile message wewe mwenyewe ulisoma. Na ikawa si kitu inanipeleka vizuri. Nikajipata nimejipata kwa mashida mingi. Hivi juzi tu unakaakaa, nimekwambia Baba Kim alienda, polisi ndio hao wameingilia kwa hii kesi. Kila mara ni kupigiwa simu na polisi, unahangaishwa. Siku ingine kulikuwa na Madam Nancy mwenye department ya watoto. Wamekuwa hata yeye amekuwa akinipigia mara kwa mara ananiambia niende kwa ofisi zao, niende nikaandikishe statement. Juzi kuna another gentleman from the same office alikuwa anafanya follow up ya hii maneno. Na kwa hii shida yote nasikia siko settled in mind, na ninasikia kuna mambo ambayo yamenilemea moyoni. I may look like sina kitu yoyote yenye inanishtua, lakini deep inside kuna mambo ambayo yananitatiza. Mojawapo ikiwa nilisema wakati nilikuwa kwa hii TV yako na Madam Nancy kwamba mimi sikuwa mhusika kwa hii kesi yote. Na ninaendelea kusisitiza ya kuwa mimi sikuwa mhusika. Ile kitu ilifanyika ni kwamba mimi nilitumiwa. Naweza sema hivyo, mimi nilitumiwa. Kwa sababu wakati nilikuwa kanisani, nimekuwa active kwa mambo ya kanisa. Na kama vile Mama Masha alielezea ile siku akasema ya kwamba hizi retreats zimekuwa. Na hata wakati nilikuwa involved, mimi nilijua tu ni retreat kama zile zingine huwa zinafanyika. Na kwa hivyo hata wakati nilijieka kwa hiyo shughuli, mimi nilikuwa kwa mind yangu najiambia tu ni retreat zenye zinafanyika. Kwa hivyo mimi nikajipeana na nikafanya kazi. Sasa kwanza mimi chenye inanisumbua ni kwamba mimi nilikuwa naifanya ikiwa ni kazi ya Mungu nafanya. Na kwa sababu mimi binafsi ni mtu mwenye naogopa Mungu sana. Na kwa hivyo Wakati nilikuwa nafanya ile kazi, nilikuwa nafanya kazi ikiwa ni kazi ya Mungu.
Mm.
Sikuona ati kuna shida yoyote inaweza kuwa hapo katikati.
Mm.
Kwa hivyo wakati nikashughulika, watoto wakaenda, watoto wakakuja, wakafanyiwa hizo registration zenye ulikuwa unasikia Mama Masha akielezea, na wakawa wanaenda.
Mm. Mm.
Na ikawa sasa ni pastor na bibi yake watakuwa wanapeleka watoto.
Mm.
And like zile siku zingine kuna kuanga ina involvement maybe ya watu wa hiyo department ya watoto sana sana.
Mm.
But this time ikakuwa hawako so much involved.
Mm. Mm.
Nikakuwa ni mimi niko hapo katikati sana.
Mhm.
Na kwa hivyo wakati watoto walikuwa tayari, na kuna kitu sitaki kuacha kwa hii maneno yote.
Mm.
Wakati huu wote kuna list ilikuwa imetengenezwa ya 30 kids.
Mhm.
Lakini watoto wenye walienda, wenye walichukuliwa walikuwa wanne.
Mhm. Mhm. Out of 30 children, wanne tu ndio walichukuliwa.
Yes. Wanne ndio walichukuliwa.
Hao wengine shida ilikuwa gani wenye hawakuchukuliwa?
Shida ilikuwa hivi.
Mhm.
Walichukuliwa wanne kwa sababu hawa walikuwa wanataka watoto wenye wako na certain conditions.
Mm.
Na wenye sasa unaona when a child has a certain condition, huyu mtoto akienda alafu aexposiwe to what affects that kid, anaweza kuwa mnyonge, anaweza kuwa mdhaifu na kitu kama hiyo.
Mhm. Mm. Mm.
Kumbuka hizi retreats zote zenye huwa watoto huwa wanapelekwa, wanaendanga tu wanapigwa picha na zinatumwa kwenye wanatumiwa, wanapewa donation.
Mm. Mm. Mm.
Kanisa inapewa donation.
Mm.
Lakini this time kitu ambacho kilikuwa cha kushangaza ni kwamba hii time wameenda watoto wanne.
Mm. Mhm.
Na wameenda watoto wenye wako na certain conditions.
Mhm.
So walikuwa wa exposiwe to certain conditions ndio wakuwe affected, wanyimwe chakula na wanyimwe chakula na hizo madawa na nini, wakuwe wanakaa wamedhoofika, like they emaciated.
Mm. Mm.
Na wakapelekwa watoto hao wanne ndio walikuwa, I think, wangeweza kudhoofika kwa haraka.
Mm.
And when I came to know this, Samaritan, kuongea ukweli, it was too late.
Mhm.
Kwa sababu unaona mimi nimeambiwa wakati hata hawa watoto sasa wanaenda wakiwa mikononi mwao, ndio sasa juu tulikuwa na uhusiano wa kikaribu sana na pastor, baadaye ndio anakuja kunielezea hii story.
Mm. Mm. Mhm.
Na ananielezea walikuwa wanataka hao watoto wakae wamedhoofika, ndio wakipiga picha msaada iongezewe kwa kanisa.
Mhm. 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 Let me ask you something, Madam Liz.
Yes.
You're saying that ulinotice haya maneno yote when it was too late.
Yes.
Uhusiano wako wa kimapenzi na pasta ulianza lini?
Hiyo ni kitu ilikuwa imeanza tu, haikuwa imekaa sana.
Mm.
Ilikuwa like I think kama ni 6 months hivo.
Mm. Mm.
Although nilikuwa tu mtu, ni vile tu tuseme, unajua mi ni binadamu.
Mm. Mhm.
Na wakati mwingine unaweza jipata tu kwa temptations.
Mm. Mhm.
Kwa sababu huwa wakati wote tumekuwa tukifanya kazi kwa kanisa, nimekuwa nimejua bibi yake, tumekuwa yani tu tukifanya kazi, lakini haikuwa imefikia hapo.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini hivyo like let's say like 6 months ago,
Mm.
nikajipata tu yani tumekuwa tu na uhusiano wenye hata mimi mwenyewe sikuwa natarajia.
Na mtu ambaye ako na familia. Pastor si ako na bibi na wewe uko na bwana.
Ako na bibi kabisa.
Why fall in love with someone ama ukuwe na kimapenzi na mtu ambaye ni mtumishi wako na ilhali yeye ako na familia na wewe uko na familia?
Ndio nakwambia Samaritan.
And why have you been rotating, ukitudanganya ukitudanganya kila wakati?
Unaona saa zingine kaa binadamu, nimesema mambo na temptations.
Mm. Mm.
Na pia hiyo Naona hiyo uongo sana sana ilikuwa inaingilia juu huwezi taka kujiexpose ati like uonekane mbaya. But sasa imefika point na nimesikia the burden is so much on me. Na ninasikia sifai kubeba msalaba yenye mimi mwenyewe sio yangu. Kuna mwenye anafaa kubeba huo msalaba. Na ndio maana The pastor and the wife.
Na ni nani huyo?
Kwa sababu hizo zingine nimekwambia hizo retreat zenye walikuwa wanaenda sana sana zilikuwa pastor ndiye alikuwa so much involved. But this time the wife was so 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 much involved to an extent ni yeye alikuja na akachukua watoto. Na juu leo tumesema niongee tu ukweli ndio moyo wangu uweze kuheal na hata watu wanisikie na wajue ukweli wa mambo. Kwa the last show yenye nani alikuja kwa TV yako, pastor alikuja, alisema kwamba hiyo retreat ingeletea kanisa pesa mingi. Sasa kwa hii mimi kama vile nilielezea ilikuwa kazi kwangu, na wakati nilipewa pesa, sikupewa pesa mingi. In fact nilipewa just 25,000.
From 700,000.
25,000, you can imagine. So ndio maana hata saa hii na feel nilitumiwa.
You told me something. Ukaniambia kwamba hakuna Arusha wao watoto walipelekwa. Those are the words from your mouth. Hao watoto we unajua mahali walipelekwa kama si Arusha, walipelekwa wapi?
Mi siwezi jua kabisa juu sasa umesikia bibi ya pastor niye alikuwa so much involved na hii. Na wakati I think ilikuwa kama tuna take advantage venye yao ako busy na sasa anashughulika na hizo mambo. Sasa mimi tulikuwa tunabaki na nani? Na pastor. Kwa tuseme tu kwa kazi tu za kanisa na hizo mambo zenye zilikuwa. So yeye ni yeye alikuwa so much involved. Kwa hivyo siwezi elezea haswa watoto walipelekwa wapi.
But is it Arusha au ama wako hapa Kenya?
Hapana, sidhani ni Arusha. Ni Kenya tu juu.
Wapi exactly?
Sasa penye sijui exactly ni wapi, but Arusha hapana.
Kwa hivyo hawako Arusha.
Hapana.
You and the pastor, Pastor Ngatia, are you in good terms? Are you guys communicating right now as we talk?
And that's why hata nimeona pia ukweli tu nilitumika. Na ndio maana nimekuja hapa Samaritan. Huyu mwanaume hashiki simu zangu. Hareply text. You can imagine nilienda kwa ofisi juu sasa niliona hii mambo it's getting out of hand. Wakati nilienda kwa ofisi, niliona gari lake hapo nje. Nikaingia. Wakati niliingia, secretary aliniambia ati hayuko.
Yeye atakuwa hapo, gari yake iko hapo.
Alikuwa hapo. In fact, it's only that hawakujua, nilisikia akiongea kwa simu. So nikajua ako hapo ndani. But alikuwa amenizuia kufanya nini?
Kuingia.
Kuingia. Kwa sababu anasema mimi ndiye nileta hii mambo kwa TV. Na ni ile tu wakati tulikuwa tunatembea tu wakati tulikuwa na Baba Kim. So anasema ni kama ilikuwa plot between me and you, of which mi sikuwa hata nakujua. Mi hata sikuwa naelewa ni nini. Nakumbuka hiyo time tukipatana ndio ulikuwa unajaribu kutuambia what you are doing. Sasa hapo ndo niliwajulia. So yeye anaitake ni kama mimi ndiye nimepanga hii mambo yote. Ama ni mimi nimekuja kumuexpose, of which mi hata sikuwa najua.
When did you start doing all this? Ni lini pastor alianza kufanya hii maneno yote? Sababu you are saying that last year kulikuwa na another retreat, the year before kulikuwanga na another retreat. Hizi mambo zote mlianza kufanya lini?
Hizo za retreat zilianza tu kitambo. Unajua sasa venye alikuwa Finland, alikuja na hiyo, unaona sasa I think that's what they do out there, hizo mambo za kusaidiana na nini. So hata wakati alikuwa anafungua kanisa, alikuwa tu anafungua kanisa afanye vile aliona huko akifanya. Kwa hivyo hata kama haikuanza immediately after ameanza kanisa, we Alikaa tu kidogo, hiyo nini zikaanza.
Mm. Mm.
Though he didn't start big, alianza tu kidogo kidogo, then ikaendelea sasa ikigrow.
Mm. Mm. Na Mm.
But hiyo time yote, sorry, hiyo time yote zimekuwa nini successful na ni vitu unaona ukweli tu zinasaidia.
Mm. Mhm. Mhm.
But hii ya mwisho sasa yenye nimejipata ndani ndio sasa sikuona ikinini imeendelea vizuri, juu pia I think ilikuwa sana sana mambo ya bibi yake.
Mhm. Mhm. Mm. Pengine kuna watu ambao wanatazama hapa, kwa hii project yenu ambayo mmekuwa mkifanya, ni watoto wangapi wameweza kusaidika katika hiyo project yote? Because the
Kuna watoto kadhaa, siwezi pata the exact number cause kama nilivyosema, mimi nimekuwa kwa departments kadha wa kadha, but sana sana sijakuwa sana sana into depth kwa department ya watoto.
mm. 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 Mhm.
In fact I was, hata nisiseme hata sahii nilikuwa kwa hiyo department, I was just passing by.
Mm. Mhm. Mhm.
But at least kuna watoto kadhaa 10 to 15 huko, but not with the exact number, but kuna watoto wamesaidika.
Mm. Mhm. Mhm. Wale ambao walirudi, kuna watoto ambao walirudishwa, wengine wawili walirudishwa kwa nini? What was the qualification for them to be waweze kufanyishwa mambo yenye muweze kupata chenye mlikuwa mnapata? What was the qualifications?
Hivyo nadhani venye unauliza ni kwa nini watoto hao, kwa nini walichaguliwa waende, na ilikuwa nimekuelezea kwamba ni wenye walikuwa na health conditions.
Mm. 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 Mm.
Ndio unaona, when you have a strong child, hata ukimuexpose maybe to very
Mm. Baridi tu kidogo eh. Mm.
when you have a strong child, hata ukimuexpose kwa vitu ni tough, maybe it will take time before wanini wakue venye wanatakiwa.
Mm. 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 Mhm. Mm.
But for them, for wenye wako na health conditions, ukiwaachilia tu kidogo, they just get weak.
Mm. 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 Okay, kuwakondesha, mlikuwa mnawakondesha nini ifanyike?
You see, I think the main aim ya bibi yake na wenye walikuwa wanamfund, walikuwa wanataka watoto to look emaciated, like watoto wenye hawana afya hata kidogo, wanakaa tu vibaya, wanakaa tu kusaidiwa, unaona?
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
And I feel like maybe juu hawangeweza kuenda place kama Turkana kufanya hiyo maneno, ndio walianza nini kufanya vitu kama hizi.
Mhm. Mm.
Juu kama wangekuwa maybe huko northeastern, unajua huko drought has really affected the children.
Mhm. Mm.
But for hapa unless wangefanya hivyo, juu hawakuwa na nini, hawakuwa na lingine isipokuwa wawakondeshe.
Mm. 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 Mhm.
'Cause hiyo time alikuwa anasema hao watoto walikuwa wanapewa sijui maji na mkate, a slice, na since hawakuwa wana nini, wana respond faster, ndio alikuwa anasema hata hiyo slice ya mkate wasipewe.
Mhm. Mm. Let me ask you something. Maybe there are people who are watching right now. Are you saying all this so that you may be set free? Ama unasema hivi because they are unasema mambo ya ukweli?
That is the truth.
Mhm.
That is the truth.
I had a conversation with your pastor today in the morning. Na tukaongea vizuri. Na akawa anataka tuweze kumpa nafasi kwenye TV yetu aweze to preach to people about sijui something to do with forgiveness and something. Na mimi nikamwambia ndampa because hakuna evidence ambayo ilikuwa imeonekana. If I call him right now, au maneno yenye unasema ndio unaweza rudia?
Kabisa. Yes.
So umesema hata nikimuita director, naomba unisaidie na simu hapo.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that